Imeshika toka Bamburi Mtambo hadi ukifika pale Kenol Naivas pale.
Yeah.
Toka Naivas imeachilia kidogo. Ukija ukifika pale maeneo ya Bombolulu pale imeshika tena.
Yeah.
Imekuja imeachilia kidogo kutoka hapo Bombolulu hadi hapa VOK. Kufika VOK imeshika tena, imeachilia kidogo.
Imechacha.
Kufika Makuti ndiyo mbaya zaidi.
By the way, unajua hawa watu walikuwa wanaleta new system.
Naam. Naam.
New system. Ili walikuwa in fact, hawakuwa wanafanya hivyo, walikuwa wanaitest.
Mhm. Naam.
So mi nadhani venye wameitest wakaona kama jam ni mingi, jam ni mob kushinda venye ilikuwa.
Naam.
Mbona wasituletee procedure ya last time?
Mm.
Si tutumie tu ile yenye tulikuwa tumezoea by the way. Ile at least ilikuwanga jioni.
Naam.
Yeah, ile at least ilikuwa jioni. Na unajua ya jioni inaeleweka kushinda ya asubuhi.
Aha. Naam.
Asubuhi pale watu wako busy, watu wanaenda kazini, watu unajua jioni at least mtu ana stroll, anapiga polepole akienda kwake.
Mhm.
Hata akifika late anashawa, anakula, ana relax.
Naam, naam. Kisha ana relax.
But hii ni kazi ya mtu, umeandikwa pale.
Ah. Naam.
Uko na masaa, unafaa uingie kazi saa 2.
Naam.
Supposing unafanya kwa court, unafaa uingie pale saa 2.
Aha. Naam.
Ma nini zinafaa zianze pale. Na ukitoka hapo sasa wewe mwenye ulitoka saa 12, unatoka unaingia hapa kitu kama saa 1:30.
Aha. Naam. Nafika saa 1:30. Naam.
What is that by the way?
Unajua ni jambo la kusikitisha sana.
Yeah.
Alafu kando na hayo utapata kuna mtu kama yule mzee anataka kufika hapa hospitali.
Yeah. Yeah.
Yes, kuja atazunguka hivi, lakini anataka kurudi Mtwapa sasa, na mtu haezi kutembea.
Hiyo ndo shida.
Utapata kwamba hapo before waanze hii test ya kubadilisha barabara za Mombasa, ungepata tuktuk within town center ungelipa shilingi 50, lakini kwa sasa utoke tu town center ufike hapa Makadara hospitali utapata hakuna tena 50.
Yeah. Yeah. 50. Hakuna.
Hata utafute ya 100 haupati, ni 150.
150.
Haya, ungepata kuna wale wanafunzi ambapo wamekuwa wakitoka, kwa mfano tuseme wa hapa wana afadhali kidogo, wa hapa kama hapa Tononoka wapi, kuna wale wenye wanavuka feri sasa.
Yeah. Yeah.
Hebu niambie, waende wavuke Watamak bara kule ile footbridge kule, kufika kule wamechoka. Haya, unaweza pata mtoto mwanafunzi anatoka Bamburi anakuja kufanya kusoma town.
Yeah.
Hapo awali angetumia shilingi 70, sasa hivi anatumia shilingi 100 kuja peke yake, kurudi shilingi 100.
Kwenda bado. 100.
Hizo ni ngapi kwa siku?
200.
200. Bado licha ya hayo ana wazazi, na hao wazazi pia nao wanafanya kazi town.
Yeah.
Mzazi angetumia shilingi 100 kwa siku, lakini kwa sasa anatumia shilingi ngapi?
Yeah.
200. Kuja kufika hapa anapata kuja kurudi ametumia shilingi ngapi? 400.
400.
Kisa na maana magari yanazunguka yanatumia mafuta mengi. Kwa hivyo wamefanya nini? Wamepandisha bei.
Wamepandisha bei.
Ukijaribu kubargain haiwezekani.
Na unajua wamepandisha bei, lakini wewe kama tuseme mfanya biashara pale.
Naam, naam, naam.
Unajua kama ulikuwa unapata 300 per day, bado unapata tu 300, hakuna hati yako sasa juu magari zinazunguka wewe utapata 600.
Aha. Hakuna, ni ile ile tu.
No. No, no, no. Ni ile ile.
Mm.
So County Government of Mombasa, tafadhali tafadhali tunawaambia bana we, bwana we, bwana we.
Naam. Mhm. Aha.
Muone venye mnatusaidia. Juu hapa we are, yani tunaumia.
Kweli kabisa. Naam. Mm, mm.
Tunaumia, lakini si kuumia tu, ni kuumia kabisa kiuchumi, kimalisa, kilisa.
Naam. Mhm. Naam.
Yeah, so we are just urging.
Mhm.
Kama ni ile mtindo, tutumie hiyo mtindo. Kama ni another mtindo, tuangalie at least tuone gani ita work very well, au sio?
Kabisa kabisa. Okay. Tunaona mida inazidi kuyoyoma kwani zimekatika dakika 8 baada ya saa 2 saa zetu za Afrika Mashariki. Labda popote ulipo mpenzi msikilizaji, tukukumbushe tu nambari ambayo unaweza wasiliana nasi moja kwa moja hewani ili kuchangia mada Ni 0739766766. Na Mjaluo wa Mombasa, hebu tupe nambari ya ujumbe mfupi.
Piga pale, tuma pale orafa kwenye 07131113, ni 0713113129, 07 13 11 31 29.
Aha, shukran sana. Acha basi kisha twende mapumziko kidogo, tukirudi tusikize kauli ya wakaazi wa Mombasa jinsi wanavyosema. Na pia wewe kumbuka tu tupigie simu au tutumie ujumbe mfupi kupitia hizo nambari ambazo tumekupa hapo hewani, na pia kumbuka weza tu stream live kupitia mtambo wa Zeno app ambapo unaenda pale Chrome ama unaenda pale Google
Play Store.
una dial ama unaweza Google, unaweza kama simu yako haina nafasi, nenda tu pale Chrome ama uende Google, kisha utype zeno.fm, alafu unaweka slash ile alama ya mkato, alafu uandike tu Mvita FM, utatupata live and clear and loud and clear na live.
Unaweza, yeah. Dot.
Aha, acha tuingie mapumzikoni kidogo, kisha na kibao chake Simi Duduke, kisha tukirudi tutakuwa tunasikiza kauli ya wenye Mombasa. Nawe popote ulipo mpenzi msikilizaji, unaweza jaribu kuchangia mada.
First, let me say to you, I cannot wait to see you. You are the treasure I've been waiting for. Do you know, do you know how much I really need you? I dey pray for the day when I can finally kiss you. You know, say every day I dey pray for you. Oh, in my heart today there's a permanent place for you. That's why my heart it a beat like do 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 do. 'Cause now you I choose, so I am family, I know. I sing for you wanna be like do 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 do. Baby, now you I go pick, oh I am family, I know.
Niliamsha wote.
Hey, sasa
Niliwaamsha na Maroon Commandos.
Oh baby, oh, see I may not give the world to you, but I give you
fiti fiti
Wache uzembe.
what I have.
Uwivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa.
Oh baby, oh, you are my happy, oh.
kabisa. Ah.
Go do life, me, oh. Shebi you know say every day I dey pray for you. Oh, in my heart oh, there's a permanent place for you. That's why my heart it a beat like do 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 do.
Jaribu kiasi niwachangamshe na ngoma zingine, nikuletee ngoma zingine
'Cause now you I choose, so